Ilikuwa ni tarehe 17 Jumapili kuelekea tarehe 18 usiku kweli kweli, pale ambapo masikio ya wengi na macho ya wengi walipokuwa wakishuhudia picha pamoja na vilio kwa baadhi ya watu wengi baada ya kumpoteza mtu wao wa karibu ambaye anafahamika kama Charming. Huyu ni content creator, alikuwa kupitia TikTok anafahamika kama Charming, lakini pia Instagram amepata umaarufu mkubwa sana kutokana na clip zake ambazo amekuwa akizishare mara kadhaa kupitia mitandao ya kijamii. Siku ya tarehe 17 taarifa ya kifo chake ilisambaa sana na wengi wakiwa wanahoji kwamba ilikuwaje, kwa sababu tulikuwa naye location, amefariki kwa namna gani, kwamba aliumwa, aliugua, alipata tatizo lolote. Yote hayo utaenda kuyafahamu kupitia kwa rafiki yake wa karibu ambaye mara kadhaa amekuwa akishughulika na kutengeneza naye content, anafahamika kama Mansuri. Nipo naye hapa hewani. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Nyuma ya kamera yupo Bruno Kalolela. Sisi kama timu ya Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na Toshkago. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Thailand pamoja na Indonesia, lakini pia kuletea katika nchi zote za Afrika Mashariki, kwa maana kwamba Tanzania, Kenya, Uganda pamoja na Rwanda. Ofisi zao zinapatikana mtaa Uhuru na Msimbazi, Kariakoo. Sit Movie, movie kali zote za mwaka 2023, lakini za nyuma pia zipo. Wanapatikana Sit Movie kupitia online. Na popote pale ambapo ulipo wanafanya huduma hii ya kukuuzia movie kali na series pia kali. Ofisi zao zipo Tabata. Nikupe taarifa ambayo ufahamu kama una safari kwenda Dar, Mbeya, Mbeya Dar, alafu unajiuliza usafiri gani mzuri ambao unaweza kupata kwa gharama nafuu. Achimwene, hawa ndio watu pekee ambao wameleta mabasi mapya ya VIP kwa shilingi 55,000. Ofisi zao ziko Mbezi, Mabibo pamoja na Mbeya mjini. Nipo naye hapa hewani Mansuri kwa ajili ya kupata ufafanuzi juu ya msiba, msiba uko wapi, kitu gani kinaendelea, lakini pia mazishi yatafanyika wapi? Ye, kanasafirishwa au ikoje marehemu Mansuri?
Hello.
Asalamu alaikum kaka.
Salaam, kwema.
Kwema, upo live kupitia Mpenja TV kaka.
Ah, brother.
Yeah, moja kwa moja kitu kikubwa ambacho kimenifanya mimi nikupigie simu Mansuri ni kufahamu kuhusiana na msiba wa marehemu Charming, kufahamu pia ratiba nzima ya msiba, msiba upo wapi, mwili unasafirishwa au utazikwa hapa, ratiba nzima ipoje, kwa sababu wewe ndio mtu pekee ambaye upo karibu yake, lakini pia nimeona kupitia WhatsApp status yako, kupitia Instagram umekuwa ukishare kwamba yeyote ambaye anataka kufahamu akuulize wewe. Je, msiba uko wapi kwa ambaye anataka kufahamu kufika msibani, lakini pia ratiba ya msiba ikoje na mwili unasafirishwa ama unazikiwa hapa hapa Dar es Salaam?
Sasa issue iko hivi. Msiba upo kule Jeti Lumo, kama unaenda airport kuna sehemu kunaitwa Jeti kule Lumo, na msiba upo mwisho wa lami. Yaani ukishafika Lumo mwisho wa lami, ukipitia tu msiba unapopati ulipo napelekwa kwa haraka, kwa sababu Charming kule ni mtu maarufu. Na kitu kingine, Charming mimi nimemwachia kiti pale, unajua.
Okay. Ume?
Kwa hiyo nasema Charming nimemwachia kiti mshikaji wangu, unajua katika hizi video zetu, na najua kabisa kuwa wengi wamemfahamu Charming kupitia mitandaoni, na katika watu ambao walikuwa wanaminspire Charming mimi namba moja, umeona, kwa sababu hata wakati anaanza aliniambia kabisa kuwa ndugu yangu anataka nimsaidie kutengeneza nini naye awe kama hivi, unajua.
Sure. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo moment ambayo ilitokea kwa sasa hivi mwanangu, da, inaniuma kinyama mwanangu, mapema mapema sana.
Pole sana.
Issue ya msiba, so mazishi niliambiwa jana, nilienda kwa siku ya leo bado sienda, lakini naenda sio muda mrefu. Msiba utakuwepo kule na watazikia kule kule, kwa mujibu wa maelezo ya mtu wake wa karibu ambao niliyapata kule kule kwao Jeti, ndipo msiba utakapokuwa unafanyika.
Sawa, Mansuri, kuna baadhi ya watu wamekuwa fahamu namna ambavyo marehemu amefariki imekuwaje, kwa sababu wengine wanasema kwamba tulikuwepo naye location, nimepitia kupitia mitandao huko nimeona watu wake wa karibu wanasema kwamba walikuwa naye location, wengine wanasema kwamba nimeachana naye muda sio mrefu, ameshuti best friend ya Clam Vevo, Clam pia ameshare hivyo.
Na
Namna ambavyo msiba umetokea ilikuwaje? Aliumwa, alipata tatizo lolote au ilikuwaje?
brother, ukweli ni kwamba Charming alikuwa haumwi, umeona, na hata kama alikuwa anaumwa basi inawezekana labda kitu ambacho kilikuwa kinamuuma ndani kwa ndani akataka kuambia watu.
Ndio.
Charming sio muoga anapopata matatizo. Charming akipata tatizo anakwambia, yaani haijalishi wewe ni nani wala nani. Kama ameona kuwa unaweza kumsaidia, basi kila kitu kinakuwa sawa.
Ndio. Ndio.
Charming saa 4 mimi Charming nilimuona online. Unaona? Na alikuwa ameposti kitu saa katika muda fulani, kama sio saa 4 basi kuna muda fulani alikuwa ameposti. Ila mimi video yake niliona saa 4. Na nilivyoona video yake saa 4, video ambayo amefanya na Kam, umeona?
Ndio.
Mimi nikaa nimeappreciate, nimenyanyua mikono nikamwambia baba, hii imeenda.
Ndio.
Unajua mwanangu. Hata ningekutumia screenshot hapa mwanangu. Nimwambia baba imeenda mwanangu. Mwanangu mchizi hajanijibu hiyo message. Na sio kawaida yake cha. Kwa muda huo huo maana nimemwona yupo online afu hayupo, nikajua tu lazima atanijibu. Yaani Charming mimi siwezi nikapiga message akaacha kujibu.
Sure.
Umeona? Saa hiyo saa 4 post yake, saa 6 mimi nilireply tena status yake. Umeona? Brother, saa 7 anaambiwa Charming amefariki. Umeona? Nilipoambiwa kuhusu Charming amefariki, mimi kwanza nilijua ni utani, nikajua ni kiki zile za kina Meja Kunta, unajua kama kipindi kile.
Ndio.
Sikuweza kumwambia mtu yoyote, lakini muda ulipokuwa unazidi kwenda kufika saa 7:30 hivi, nilikuwa hata bado sijaingia online. Yaani nilikuwa nimetoka kabisa online, nilikuwa nafanya mambo yangu naandika basi. Sasa baadaye nawasha data, nasema ngoja nikadownload hata mshumaa niweke, lakini sitaki post Charming kwa sababu sio kweli. Angu naingia mtandaoni da. Oh, kama utani mwanangu, yaani mchizi kaondoka. Hapo mchizi alikuwa na malengo mengi mwanangu. Kwa mwanangu ni hatari yani. Charming alikuwa haumwi, Charming alikuwa haumwi.
Okay.
Na hata story ambazo nimepokea ambazo nilipata kule msibani ni kwamba kuna rafiki yake ambaye alikuwa naye karibu. Walikuwa wanataniana kabisa na wanaonyeshana posti, umeona. Rafiki yake akamwambia naomba funguo. Unajua mshikaji kachukua funguo tu kutoka nje, Charming kamwacha ndani, kurudi wanamkuta Charming anajigeuza geuza mwanangu.
Da, kwa maana kwamba
Umeona? Na hata alipokuwa anajigeuza yule mshikaji ananiambia hata alipokuwa anajigeuza, yani ndio hivyo mwanangu, anamkuta mtu ile, unajua mwanzoni watu walijua utani labda kwa sababu Charming sasa hivi ni msanii, umeona, labda anakula chizi, na kumbe mchizi ndio anaondoka kweli. Unajua?
Kwa maana kwamba alikuwa tu chumbani amekaa, baada ya hapo ndo mauti ukamkuta.
Bro, yule amekufa mwanangu huko akiwa anajibu na hisi hata status za watu. Kwa sababu Charming baada yani amefariki ndani ya yani ndani ya nusu saa alikuwa online, yani lisaa moja alikuwa online. Just imagine. Yaani ni kifo ambacho kimetokea ghafla tu, mwanangu amekufa mshikaji.
Ndio.
Na hakuna mtu yoyote wa karibu ambaye anaweza kukupa taarifa tofauti zaidi ya kuambia tu amekufa ghafla.
Sawa, pole sana.
Kwa mwanangu, mwanangu tayari.
Mansuri, kwa ufupi tumalizie na hili. Charming kwa upande wako alikuwa ni mtu wa namna gani?
Charming mimi nimefanya naye kazi. Umeona Charming amekuja ofisini kwetu naye kazi Wikimedia, tumefanya kazi pamoja. Umeona yeye alikuwa presenter, mimi director. Umeona? Lakini siku zinavyozidi kwenda mimi nikaa nimejiongeza kidogo, nikaa nimeingia katika swala la kushauri watu mtandaoni.
Ndio.
End of day alivyoona kuwa hiti mwanangu unaenda, aliniambia naona watu wanakupost marafiki zangu wapi hivi na hivi. End of day naye akawa anatamani kufanyaje kufanya vile. Na aliniambia kabisa natamani kufanya hivi. Mwanangu mpaka nikashikwa na hasira kwa nini natamani kufanya kama mimi. Unajua? Lakini hivyo vyote hakufanya eti mimi basi nifanyaje nishindwe kumuelekeza vitu ambavyo alikuwa anatakiwa.
Sure.
Umeona? Kwa sababu mwanzoni tu wakati naanza hakuna mtu ambaye ali appreciate. End of day na yeye kuja ku appreciate, nikaona swala imekuwa serious. Basi tukasaidiana kweli, eti mwanangu hivi na hivi, namfundisha. Unajua, Charming kumjua katika mitandao, kama kuna mtu yote kamjua Charming katika mitandao kupitia kuongea vile, jua amejua, yani amemjua Charming kupitia mimi, kwa sababu mwanzoni tulikuwa pamoja.
Sure.
Charming mpaka anaacha kufanya video za mezani kwa sababu ya comment za watu, kwa unafanya kama Monsuly nini na nini, lakini pia haikumfanya aache moja kwa moja, ila mambo tu ya kimaisha ndio akamfanya aache kufanya video za mezani kama mimi.
Sure. Moja kwa moja.
Lakini mshikaji da ni mwana mwanangu, ni mwana.
Sawa Mansuri, shukran sana kwa kutupia taarifa msiba uko wapi, lakini pia kwa kutuambia namna ambavyo ilikuwa imetokea. Asante sana.
Shukrani ndugu yangu, pamoja kaka, shukrani sana.
Pamoja. Huyo ni Mansuri, yeye ni miongoni mwa content creator pia kupitia TikTok anafahamika kama Mansuri, naye alikuwa anatengeneza content mpaka sasa hivi anatengeneza. Anasema kwamba Charming amekuwa ni mtu wake wa karibu sana, na yeye ndiyo ambaye alimshawishi au alimshauri kufanya kile ambacho alikuwa anakifanya. Walikuwa pamoja kufanya kazi katika Rick Media pale ofisi zao, lakini sasa hivi hawako tena pamoja. Mungu alaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Chochote ambacho nataka kucomment andika hapo, RIP, rest in peace, rest easy, chochote kile andika hapo. Nyuma ya kamera yupo Bruno Kalolela. Sisi kama timu ya Mpenja TV, nguvu kubwa na shavu kubwa tunapewa na UBA, Ujiji Broadcasting Academy. Hichi ni chuo cha uandishi wa habari kinapatikana Kigoma mjini. Kama unahitaji kuwa mwandishi bora wa habari, fika pale kujipatia fomu yako na kuendelea kupata elimu bora iliyo na gharama nafuu sana. Asante, endelea kufuatilia Mpenja TV. Karibu.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.